Mambo vipi? This is Bongo Touch again, na kama ndo kwanza kabisa unaitembelea channel hii hapa, usisahau kusubscribe, nikimaanisha kwamba chini ya channel ya Bongo Touch kuna neno limeandikwa subscribe, unalibofya neno hilo. Baada ya bofya neno hilo, utakujia alama ya kengele, pia utaibofya ili uwe wa kwanza kabisa kuhabarika na mastori yote yanayokujia kupitia channel ya Bongo Touch. Na channel ya Bongo Touch pia inakuwa inafanya updated ya information zote, ama tunaweza tukazungumzia story zote na maudambu udambu yote, habari zinazotufikia hivi punde, ili tuweze tu kukuhabarisha wewe kujua nini kinaendelea katika Tanzania na nje ya Tanzania. Na siku hii leo nimekuletea story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii kumuhusiana na mwanadada Nandy, ambaye ni kati ya wanadada ambao tumeona kwamba kwa sasa hivi wanafanya vizuri sana katika tasnia hii ya mziki, na akijitahidi sana kuhakikisha kwamba arudi nyuma, anatumia ubunifu wake kuendelea kufikisha sanaa pale ambapo inatakiwa kufika, akiwa kama msanii pekee wa kike ambaye anazidi kufanya vizuri sana. Na kuhusiana mkwanja pia, kati ya wasanii wa kike ambao wana mkwanja mrefu pia ambao wanafanya mziki, basi na yeye yumo, akishindanishwa pia na mwanadada Lulu Diva kama tunavyozidi kumfahamu vizuri sana, mwanadada ambaye naye huwa anaingiza kiasi kikubwa cha fedha pia kupitia biashara zake mbalimbali akiwa ni mwanamuziki. Story ya leo inamuhusu mwanadada sasa Nandy na aliyewahi kuwa mpenzi wake ama mwanakaka ambaye aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano kipindi fulani hivi, tunamzungumzia Billnass. Na kama tunavyofahamu kuna skendo ambayo iliweza kuvuja, tunaweza tukasema iliyokuwa inamuhusu mwanadada Nandy na mwanakaka Billnass, ambapo kipindi hicho ambacho story hiyo ama picha hiyo ama video hiyo iliweza kuvuja, ndivyo ambavyo watu waliweza kutambua mengi na kujua kwamba oh, kumbe mwanakaka Billnass na mwanadada Nandy wana mahusiano fulani hivi ya kimapenzi ama wameshawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na kama tunavyofahamu mwanadada Nandy ni mwanadada ambaye alikiri peke yake kwa kinywa chake ya kwamba alikuwa ni mpenzi wa marehemu Ruge. Tunamzungumzia mwanakaka ambaye naye alikuwa anaibua vipaji vingi sana vya vijana wengi katika upande wa sanaa, akiwa ndiye msimamizi wa THT na akaweza kuinua vipaji vya wasanii wengi walioko katika mziki na katika uigizaji, akiwemo mwanadada Nandy ambaye pia alikuwa ni mpenzi wa Ruge. Na nyuma, kabla ya mwanakaka ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, tunamzungumzia Ruge, mwanadada Nandy aliweza kukataa sana ya kwamba hana mahusiano ya kimapenzi na mwanakaka Ruge, akaweza kukana. Lakini baada tu ya kifo cha mwanakaka yule, ndipo Nandy alishindwa kabisa kujizuia, akaamua tu kusema ukweli kwamba walikuwa wanatarajia kuwa mke na mume, sio tu mahusiano ambayo hayana malengo, bali walikuwa na malengo ya kufunga ndoa. Ila ndivyo hivyo ambavyo ilikuwa, ambapo Ruge aliweza kutangulia mbele za haki na kumwacha mwanadada yule. Lakini katika story hizi ambazo nakuletea siku hii ya leo, tukifanya throwback, tukirudisha siku nyuma, aliweza kuzungumza kitu mwanadada Nandy alivyokuwa anafanyiwa interview ama mahojiano, akasema ya kwamba yeye hana sasa hivi mpango wa kuwa na mahusiano wala hatoka awe tena kwenye mahusiano wala afikiri masuala ya ndoa wala nini. Sasa hivi yeye anafanya mziki na akiendelea kuwa mbunifu zaidi, anataka apeperushe bendera ya Tanzania kimataifa na kitaifa pia, akiwakilisha wasanii wa kike wa maeneo tofauti tofauti hapa duniani, na ndivyo ambavyo yeye alielezea. Lakini sasa kulingana na picha ambazo sasa hivi zinaendelea katika mitandao ya kijamii zinazoendelea kuwapa watu sintofahamu, wakijiuliza je, wanataka nao kurudia yale ambayo Amber Rutty na mpenzi wake wameyarudia ama vipi, ama wanataka kutukumbushia tena? Watu wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho Billnass na mwana dada Nandy wanataka tena kukifanya, maana picha ambazo sasa hivi zipo na Nandy akaweza kuposti katika mrasa wake wa Instagram na akaandika, unahisi hapa namwambia kitu gani Billnass, wakionekana kama kuna kitu fulani alikuwa anataka kumwambia. Na ni picha ambazo wameziposti kwa sasa hivi, na Nandy ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram pia, na mwanakaka Billnass naye ameweza kuposti. Hatuelewi sasa, je, ni wapo katika harakati labda ya Toa nyimbo mpya ama tusubirie kolabo. Kwa hiyo wanatupa kwamba kuna kitu kinakuja, mimi na mwanakaka Billnass, ama wamerudiana, nikimaanisha kwamba mapenzi ni kikohozi, huwezi kuyaficha. Labda walikuwa wanapendana sana, lakini kwa sababu basi ya marehemu Ruge, Nandy akaamua kumkatia Billnass kihivyo, akaamua kuachilia mbali mahusiano yapotea, akaamua kuwa na mwanakaka Ruge. Sasa ndo hivyo ambavyo sasa hivi mambo yanazidi kuwa moto, mambo ni moto kabisa katika mitandao ya kijamii, ikionyesha sasa hivi Nandy na mwanakaka Billnass wana uhusiano wa karibu zaidi, kutofautisha na siku za nyuma ambapo walikuwa wametengana kwa muda fulani hivi mkubwa sana. Na alivyokuwa akihojiwa Billnass akasema kabisa yeye mazoea yake na mwanadada Nandy ni kimziki tu, lakini kuhusiana na masuala ya mapenzi hapana, wala hataki. Mwanadada Nandy pia alikuwa akihojiwa vile anajibu hivyo hivyo ambavyo Billnass ameweza kujibu. Lakini kwa sasa hivi nashangaa Billnass kwani vipi? Maana Billnass sasa hivi tunavyoona wana ukaribu na mwanadada Nandy na watu wanashindwa kuelewa, je, ni kolabo inakuja basi na wao wanatafuta kiki kihivyo ama vipi? Ama ndo hivyo tena mapenzi mubashara, mambo yameshindwa kufichika, kila kitu sasa kinaenda kuwa hadharani, hatuelewi. Na vipi kuhusu kauli ya mwanadada Nandy ambapo aliweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa hivi atarajii kuwa na mahusiano wala ana mpango wa mahusiano, na haya yote aliweza kuyajibu kulingana na vile ambavyo alikuwa anaandamwa katika mitandao ya kijamii kutokana na ukaribu aliokuwa nao yeye na mwanamuziki mwenzake kutoka nchi yetu ya jirani ya Kenya anayejulikana kama Willy Paul. Ndipo ambapo akaweza kufunguka na kusema ya kwamba mimi sihitaji mahusiano kwa sasa hivi wala sina mpango wa kuwa na mahusiano, na atarajii kabisa swala la kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Willy Paul ni rafiki yake kama walivyo marafiki wengine na ni rafiki yake wa karibu sana. Ndivyo ambavyo mwanadada Nandy aliweza kuongelea hilo, na hata ile story ambayo ilizuka na ikatokea ikionyesha Official Lin, tunamzungumzia pia mwanamuziki chipukizi wa kizazi kipya ambaye pia ni video vixen wa video mbalimbali, kawa ana ukaribu fulani hivi na Willy Paul. Mwanadada Nandy alivyoulizwa vile akaambiwa, mbona kama mchizi wako anaibiwa na Official Lin? Akaweza tu kufunguka akasema mume wake hayupo hapa, alishatangulia mbele yake, kwa hiyo hana handsome hapa duniani wala hana mume hapa duniani. Ndivyo ambavyo aliweza kujibu. Tunashindwa kuelewa sasa, je, yale ambayo mwanadada Nandy aliyasema ya kwamba mume wake hayupo hapa, alishatangulia mbele yake, na yeye ana handsome hapa duniani tena wala ana mume na hatarajii kuwa naye wala hataki mahusiano ya kimapenzi. Sasa hivi yeye na kazi na akipambania sanaa yake ya mziki kuhakikisha kwamba anaufikisha mziki mbali pale ambapo wasanii wengine wa kike wanakwama, yeye basi atahakikisha kwamba yeye anavuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na watu wakizidi kumsifia sana kwa sababu maendeleo ambayo mwanadada Nandy anayafanya yanaonekana wazi, sio kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba akionekani, hapana, ni vitu anafanya na watu wanaviona kwamba yes, huyo amefanya hiki na kinaonekana. Drop comment yako uelezee ni jinsi gani wewe unaona mahusiano ama ukaribu ambao sasa hivi umetokea kwa mwanadada Nandy na mwanakaka Billnass. Je, ni washari ama waheri? Kama ni mahusiano basi tujue, kama ni kazi tu wanataka kutengeneza kolabo basi itakuwa poa sana, maana wanazidi kuleta kitu kizuri na kuijenga jamii zaidi. Lakini ukidrop comment yako wewe ukisema chochote juu ya historia nilokuletea ambayo ni sintofahamu, hakuna ambaye anaelewa ni kipi kinaendelea kati ya mwanadada Nandy na mwanakaka Billnass, ambapo nyuma waliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na kwa sasa hivi hatufahamu ni kipi kinaendelea kati ya wawili hao. Je, ni kiki? Ni kolabo inakuja? Ni mahusiano mapya wameanzisha? Au karibu ni wa nini? Mimi na wewe mtazamaji wa Bongo Touch hatufahamu, lakini ukidrop comment yako itakuwa umetisha kinomanoma sana. Hii ni Bongo Touch na Bongo Touch inapatikana TZ pekee katika mtandao wa YouTube. Itakuwa fresh sana kama ukiendelea kushare na wana, alafu pia ukaachia comment yako, utakuwa umetisha tisha kinoma noma. Usisahau kutouch na Bongo ukipenda, just call me Aniana. See you another time tena, tutakutana hapa hapa katika channel hii ya Bongo Touch. Bye bye.